Naam, tuko na Maua Sama na tunapiga naye story kuhusiana na vitu vichache kumuhusu ikiwemo muziki pamoja na baadhi ya mashavu ambayo amekuwa akiyapata. Tunaona leo amekuwa balozi kwenye moja ya klabu ambayo inajihusisha na masuala ya mazoezi, kupumzika na vitu vinginevyo. Maua mzima.
Safi, mambo.
Poa, hongera.
Nashukuru, asante.
Pili la ngapi ilikuwa mwaka huu?
Ya pili. Ya
Baada ya la kwanza ilikuwa?
sijaiweka wazi.
Okay, ila utaliweka wazi soon. Safi, hongera.
Shukrani sana.
Hapa tunaona ni klabu ambayo inajihusisha na mazoezi na mambo ya kuogelea na vitu vingine. Hebu tushare wewe ratiba yako asubuhi mpaka jioni inakuaje hasa kwenye masuala ya mazoezi?
Okay, napenda kuwa mzuri. Napenda kuwa na mwili mzuri. Hiyo ya kwanza. Mimi sio mtu sana kuonyesha mambo yangu hadharani, lakini huwa natembea jioni, nakimbia sehemu ambayo naishi. So huwa napenda mazoezi. Lakini hii imekuwa fursa pia kwangu kwa sababu ninaweza pia kujifunza vitu vingi ambavyo sijui kuhusu mazoezi na kuogelea pia. So there's a lot of things ambazo naweza nikajifunza kupitia Oasis Village and Club. And kuna vitu tu vingi ambavyo viko hapa, sio tu kwa ajili ya mazoezi kama wanavyosema, haijabase sana pia kwenye mazoezi. Kuna vitu vingi kwa ujumla kama unavyosema, kuna VIP lounge, kuna conference centers pamoja na meetings, kuna events, wanafanya pia events. Kwa kama ukiwa na event yako unaweza ukaja kufanya hapa Oasis. Yeah. Na kuna apartments, kuna sauna, vitu vingi sana vipo, massage, a lot of things ambazo vinapatikana hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna michezo kama kule umeona, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akaja kufanya. Kama unaona kuna baadhi pia wasanii washafanya videos hapa. So yeah.
Wewe ni mchezo gani unaopenda zaidi kati ya basket, tennis na mpira wa miguu?
Kwenye michezo napenda kidogo basket na mpira. Nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia mpira na nini, lakini sio sana kama hivi vitu vingine.
Kwa basket unaweza kucheza kidogo na idea?
Idea sina, ila napenda the way wanakuwaona wanavyocheza. Yeah.
Au unaspendegi muda wako hapa kuja kutazama watu wakiplay?
So sana sana, ila nimesha kuja kwa ajili ya kuogelea, ya na vitu kama hivyo.
Unaweza kuogelea umbali gani?
Sio sana.
Sasa
Kawaida tu. Kabambaya ni napiga.
tofauti kwenye swimming ushakuogelea baharini?
Huko ndo nilipojifunzia funzia kuogelea. Yeah.
Na baby ama mwenyewe?
Zamani, zamani kabla hata kibebi baby.
Ila yani mna hizi ile baby twende swimming, baby twende hivi, unazo hizo?
Zipo sio sana, sio kiivo.
Kwa nini sasa?
Inategemea pia na sijui nikwambieje, lakini kwa sasa hivi sasa zitakuwepo hizo, zitakuwepo nyingi sana.
Sababu ushakuwa balozi. Bibi yetu yule yule mzungu.
Sio tu kwa sababu ya baby twende twende, hata kwa wale mashabiki zangu wenye mabebi zao ndio tukakutana hapa pia. Yeah.
Ah, sawa. Tugusie hapo hapo, umesema unaweza kaya mkata sio baby wako tu, baby. Huyo huyo baby wako ndio ulionekana huko Zanzibar bana. Video ika trend kweli ile, kama yani umeingia kwenye chumba kama umefanywa surprise hivi chumba cha mahaba mahaba, afu ukawa unampiga cameraman ambaye kana semekana ni mwanaume ndo baby wako. Ilikaaje?
Na nikasema
Sisi inaonekana mtandaoni.
sasa mimi maua yale sio mchongo kabisa.
Kisa kichaga inaga hizo.
Yale maua sio mchongo. Yaani sijui imekuwaje.
Wewe ulikuwa unaonaje kwani?
Nitamani niwe ile wow. Sasa nikaona sasa siwezi kuwa mnafiki, nitakuwa but amejaribu, he tried. But it wasn't all that, unaelewa? No. Lakini nitakuwa tu sina shukrani. Ngoja tu niseme nilipenda kwa hapa. Yeah.
Na wewe umesema maua maua yale, hebu tueleze labda karakta yako Maua Sama, pisi fulani vitu fulani ndo vinamsurprise, jumba, likiwanja, gari.
Vitu kama hayo. Yaani huo sasa umeweza kunielewa. No, but it wasn't necessary kwa sababu it wasn't all that either. Lakini hata kile kitanda sumekaona mwanangu. Oh,
Sasa ndo wape leo watu bana, ili Maua Sama bana uweze kumsurprise.
amna, sio kwamba inatakiwa ni no, I wasn't surprised, lakini nilipenda. But then it wasn't all that, yani haikuwa wow. So I had to make sure kwamba at least tunajulika. Jua Chaga tunapenda vitu vizuri nini.
Kama nini kwako?
Pesa. Yani pale pangekuwa na manoti noti, ninge fall in love.
Hela tu.
Hamna bwana kutania.
Lakini ushakufanya surprise gani pia nyingine kwenye maisha ikakufurahisha zaidi?
Surprise ziko nyingi.
Ambayo leo kukufurahisha.
Sababu kuna wengine akiletewa iPhone 12 tu anapagawa, mwingine gari.
Mimi zawadi yoyote huwa nafurahia. Yoyote tu ambayo unaletewa nafurahia.
Yule aliyekuwa pale ni na mzungu ama nani?
Kwani wewe ukimwangalia yule anaweza kuwa mzungu kweli?
Kumuona bana, hebu tuambie.
Ah, yani ukiangalia ile maua maua yale yalivyokuwepo unaweza kuhisi yule anaweza kuwa mzungu kweli Vito.
Kwani mbongo yule?
Ah, yule atakuwa mbongo yule.
Alafu mbaili na yeso mpare yule.
Ah, yule atakuwa mbaili.
Kwa sasa hivi Maua hadate mzungu.
No. Sasa hivi sidate mzungu.
Mzungu ilikuwaje?
Corona.
Peleka kwao.
Sasa hivi itabidi kila kitu tusingizie corona. Corona bwana. Corona na ma lockdown na nini. Yeah, lockdown imenicost.
Huko kwao sasa.
Yeah.
So amebaki kule kule.
Yeah.
Mka break up.
Unajua wazungu wako very straight up front. Na wako kwamba kwa sasa hivi unajua mtu anakueleza kabisa kwamba right now inakuwa ngumu kwa sababu hata kuonana inakuwa shida. Sasa sisi kwetu pia hakuna lockdown, my life is normal. Sasa na yeye is very jealous na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa tu kukawa kuna complications and then tukaona bora tu pause. Lakini we are friends, we talk na vitu kama hivyo.
Wewe ndio ulimwacha.
For the first time nina ex friend ambaye ni rafiki.
Ndio huyu kwa mara ya kwanza ambaye ni ex wako na ndio rafiki.
Yeah. Yeah.
Na ni kwa sababu ni mzungu.
Waswahili waga si unajua kuna hard feelings, lakini sasa hata hivyo pia I think ilikuwa imeshafika stage kwamba lazima tu.
Ikitokea ma lockdown kwao yakaisha, akaweza kusafiri kuja, lolote litaendelea.
Labda pia kwa sababu unajua wenzetu walipitia sana ya tough time kwenye corona. Unajua pengine kwao ilikuwa ngumu kumtia moyo tofauti na sisi tulikuwa tunaona kama tumebarikiwa kidogo na nguvu tuliokuwa nayo kuweza kuona kama ipo, lakini tumeweza kuishi nayo, ila wenzetu imekuwa ngumu. So labda utofauti umekuja hapo. Lakini sio siwezi kusema kwamba mahusiano yamevunjika kwa sababu, lakini pia ni ile umbali, long distance ilizidi pia ikachangia
Wewe uko kwenye relationship now.
kwa mbali. Yani kama inakuja
Ndio hivyo Zanzibar mkaenda naye alafu kama
hivi, kama inakuja hivi afu kaa ieleweki. Lakini sasa huyo video huyo subiri kwanza.
uko na nani? Maana nimepenyeziwa bana meneja wako.
Umepenyezewa. Sasa sisubiri, nikija siku nyingine kwa announce itakuwa labda pengine, lakini for now jimbo liko wazi.
Ila meneja anahusika husiki.
Meneja anahusika kwenye kazi. Tupo kwenye kazi, tunapambana sana kwenye kazi. Yeah.
Lakini sio mahusiano.
Sio mahusiano.
Kabisa.
Yeah.
Ila ule nani kama mtu fulani private ambacho ukataki kumweka public.
Kamtu.
Huyo
Sasa unazingua.
mtu wako basi ni private.
Nishasema jimbo liko wazi.